Majeruhi akiwa ameanguka. Baada ya muda kidogo kupita, mtoa huduma ya kwanza anafika eneo la tukio. Jambo la kwanza, anazunguka eneo husika, anaangalia usalama wake kwa sababu hajui ni nini kimempata majeruhi huyu. Anaondoa vitu hatarishi katika eneo la tukio au vitu ambavyo majeruhi yuko navyo, anamsogelea, anamgeuza majeruhi kwa ajili ya kumfanyia tathmini, na hii ni kwa sababu huwezi kutoa huduma ya kwanza kama hujui ni nini kimemsibu majeruhi. Anaanza kufanya tathmini ya kujua kama majeruhi anajitambua, anagundua majeruhi hajitambui. Anataka kufahamu kama majeruhi anapumua au hapumui, anahesabu mpaka 10 na anajiridhisha kwamba majeruhi huyu anapumua lakini hajitambui. Anaomba msaada kwa watu walio jirani au kwa kupiga simu eneo ambalo anaweza kupata msaada. Baada ya hapo, kwa sababu amejihakikishia kwamba majeruhi anapumua vizuri lakini anapumua vizuri lakini amepoteza fahamu, anamlaza mlalo salama wakati anasubiria msaada wa matabibu ili aweze kufikishwa mahali salama. Anawekwa mguu vizuri ili asije akalalia tumbo, anafunguliwa njia ya hewa asije kaziba na akapoteza maisha. Asante, hilo ni onyesho la kwanza kwa majeruhi ambaye amepoteza fahamu lakini anapumua, na hii inaitwa mlalo salama.